Studioni kama nilivyokuarifu hapo awali, mgeni wangu ni mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume Nderitu Njoka. Karibu tena.
Asante, asante, asante.
Hii si mara ya kwanza kukutana na wewe. Nakumbuka tulizungumza zamani nikiwa kwenye kituo fulani cha televisheni wakati unaanzisha tu maendeleo ya wanaume. Sasa tueleze ni kwa nini kwanza uliamua kuanzisha maendeleo ya wanaume?
Mwanzoni. Kwanza ni sababu mingi. Mimi mwenyewe niliona kuna haja ya mwanaume awe na mahali anaweza enda asikizwe ama atetewe. Na wakati nilifikiria hayo mambo nikaona hakuna. Nikaona kwamba mtoto mvulana ako kwa shida, mwanaume ako kwa shida, lakini hakuna vile sasa unaweza kimbia kwa izala fulani ama kikundi fulani, kama vile tuko na vikundi 100,100 na kitu za wanawake. Sasa kuna hiyo haja ya kuongea maswala ya mtoto mvulana na pia maswala ya mwanaume mzima. Na niulize, kuna shida gani kuongea hayo mambo? Sababu kuna watu wengine wanafikiria hakuna haja. Sasa nashindwa, kwani kuna shida gani?
Hakuna haja nao. Wanatetea zaidi na wanatetea zaidi mtoto wa kike kuliko mtoto wa kivulana ambaye hana mtetezi.
Kuna shida gani? Hana mtetezi, hana mtetezi. Saa hii mtoto mvulana ndiye ako na shida zaidi kuliko msichana. Na hiyo ni wazi kwamba kuna mikakati inastahili ianzishwe kama yale si tumeanzisha kama kikundi ya mawe ama maendeleo ya wanaume, ya kuangazia challenges zile boy child inapitia.
Ambayo anapitia.
Na hiyo ndio inastahili. Pia kuna stahili serikali iwe vile tu iko na mikakati ambaye inasaidia mtoto msichana, iwe pia sambamba na mikakati ambayo inasaidia mtoto mvulana.
Naam, tukija kwenye hili swala ambalo limeibuliwa na Gathoni Wamuchomba, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kiambu, kwamba wanaume ama wanaume waweze kuruhusiwa na wanawake wao kuoa mabibi wengi. Wewe unalichukulia vipi swala hilo?
Unajua kwamba Mheshimiwa Wamuchomba alisema kwamba wanawake wakubaliwe kuwa na wanaume wengi. Hakuwa anamaanisha the other way round. Na hiyo ndio tunasema haiwezekani kwamba mheshimiwa anaweza kuwa akihubiri kwamba wanawake wakubali ati wawe na wanaume wengi. Sisi mababu zetu walikuwa na wanawake wengi, mabibi wengi. Lakini si wanawake wawe na mabwana wengi. Na hiyo ndio tunapigana naye. Wamuchomba atuambie wazi vile alikuwa anamaanisha. Kama ni wanawake wawe na mabwana wengi, ama basi ni sisi wanaume tuendelee kuwa na bibi wengi. Na hiyo si maajabu.
Unafikiri Njoka, inawezekana kwamba tuje upande wa wanawake waruhusiwe pia wawe na wanaume wengi vile ilivyo kwamba wanaume pia wanaruhusiwa kuwa na wanawake wengi?
Hiyo kibibilia na kikoran hairuhusiwi. Na hiyo ni ushetani na ni usherati. Lakini mwanaume kuwa na wanawake wengi, hiyo ni kitu ya kawaida. Hata ukiangalia Solomon, yule the wisest man in the world, alikuwa na mabibi wengi zaidi. Na pia Mungu mwenyewe ni kitu ameilete. Sababu hata ukiangalia hata wanyama ni hivyo. Hata binadamu ni hivyo. Sababu kama unataka kuwa na bibi wawili, watatu, wanne, na una hiyo uwezo ya kulisha hao watoto na pia kuwapenda na kuwapea ile nafasi ya kuishi vizuri, hakuna shida. Hata Kiafrika vile Uafrika ulianza, hakuna hiyo, si swala. Na ndio sisi kama maendeleo wanaume tuliangazia hili jambo mapema 2014. Na mimi kama mwenyekiti nikarobi parliament tuwe na sheria ambayo inakubali wanaume wawe wakubaliwe ama wanaume wawe na mabibi wengi yule anataka. Na hiyo ni kitu ilipita. Saa hii sasa ni sheria.
Ni sheria, naam.
Sasa huyu Wamuchomba mheshimiwa, sijui alikuwa wapi saa hiyo. Sababu anaongea mambo ambayo ilishapitwa, mambo ambayo imepitwa na wakati.
Imepitwa na wakati.
Hili si jambo ngeni. Lakini pia yeye vile alikuwa anaongea hakuwa anamaanisha hivyo. Sababu aliweka ile kitu tulisema tachwichwi, ama akaweka disclaimer kwamba kuna shida gani. Kwa hivyo ni kama ako na hasira. Angetuambia yeye kwanza ni bibi namba ngapi, ama pengine ameoa wanaume wangapi, ameolewa na wanaume wangapi. Ndio sasa tujue tuanzie hapo. Sababu you read from the front.
Yes.
Lakini si kuambia kitu ambaye it is not so open vile anamaanisha.
Unafikiri Njoka, wanawake ambao hawaruhusiwi, kwamba sheria na mila hairuhusu wanawake kuwa na wanaume wengi. Sasa huoni kwamba hii ndio inachangia wanawake wengi kuwa na mpango wa kando?
Unajua wale watu wako mbele kabisa kwa mpango wa kando ni wanawake. Na hiyo ni kulingana na statistics ambazo tulizifanya 2017 kwamba kwa 10 families unakuta kwamba in 4 families kuna mtoto ambaye amezaliwa na hajazaliwa na huyo baba ambaye ni mwenye hiyo nyumba. Na hata baba anaangalia anaona huyu mtoto anakaa kama fulani, huyu mtoto anakaa kama fulani.
Ana wasiwasi kidogo, ana wasiwasi lakini hawezi, naam, hawezi akasema, naam.
Lakini sababu ya kupenda hawezi sema, sababu hataki kubomoa familia. Kwa hivyo kuna hilo swala kwamba kuna watoto wengi sana ambaye wamezaliwa nje ya ndoa na wanawake wetu ambaye tumewaoa Kiafrika, kiutamaduni, lakini wanaenda nje. Wanaenda nje.
Ilitokea swala kama hilo wakati wa shule hii hapa ilipochomeka, ilikuwa inaitwa Moi Girls High School. Wakati ilivyochomeka na wanafunzi kadhaa wakafariki kwenye moto. Kuna mkasa ambao ulitokea pale kwamba wakati nakwenda kufanyiwa DNA yale majivu ilipatikana kwamba hayalingani na wale kina baba, naam.
Hayalingani na ya mzazi,
Kwa hiyo kuna matatizo katika ndoa.
hayalingani. Kuna matatizo, na hili ni jambo ambalo wanawake wanastahili kuhubiri kwa wasichana wao kwamba ni vizuri wazingatie kupenda mwanaume mmoja. Na hiyo ndiyo gospel ile Wamuchomba anastahili kuhubiri.
Nafikiri inawezekana.
Asiwe kwamba anafurahia hii mambo ya wanawake wengi na kuoa wanawake wengi si swala ati la kufurahia sana, sababu kuna majukumu.
Ndio.
So, kwani sijui kwa nini anawaambia wasichana kwamba ni sawa, ni sawa. Sisi wanaume tunasema ni sawa kwa yule anastahili ama yule anaweza, ana ile uwezo ya kulea hao watoto na pia kuheshimu hao wanawake na kuwapenda hivyo.
Ambaye ana uwezo, naam, wa watoto na wanawake, naam.
Lakini si swala ati it is not a luxurious issue mambo ya kuoa wanawake wengi. Na anastahili atuambie wazi kama alikuwa na mean hivyo ama alikuwa na mean kwamba wanawake pia wapewe hiyo nafasi ya kuoa wanaume wengi.
Nafasi ya kuolewa na wanaume wengi.
Hiyo hapana, na hiyo hapana. Na mimi hata nilikuwa nafikiria tunaweza mkuta hapa tuongee.
Hayuko, nafikiri tutamtafuta wakati mwingine, tutamtafuta aweze labda kuja kutufafanulia ni alikuwa anamaanisha nini alivyokuwa akitoa matamshi hayo.
Afafanue kidogo.
Na unafikiri Njoka, inawezekana kwamba siku moja tukaja tukapata sheria ya kuruhusu wanawake kuolewa na wanaume wengi?
Haya, wapi? Wapi? Hakuna mahali, hakuna. Nasema sisi sasa tuko na tumeletwa na kimsingi ya Kristiano na Kikorani. Na Wakenya ni watu ambayo wanampenda Mungu na wanaheshimu hizi vitabu mbili ambazo ni vitabu za maana zaidi. Na sijui nani huyo tena anaweza sema kwamba mwanamke akubaliwe kuolewa na wanawake wengi. Hiyo haiwezekani. Na pengine inawezekana tu kwa wachache wale pia wanajaribu kupindua Biblia. Sababu kuna verses na wengine wanawake wengine wanasema ati zinastahili ziondolewe, ati hazimheshimu mwanamke.
Sasa na hizi vitabu mbili ni vitabu ambazo zinajulikana ziliandikwa na kiufahamu wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe ndiye aliamuru vile zitaandikwa. Sasa sijui hiyo itabadilishwa wapi.
Huoni kwamba hiyo ni kufinyilia mwanamke pia, kwa sababu kama mwanamume anaruhusiwa kuoa wanawake wengi na mwanamke naye aruhusiwe kuolewa na wanaume wengi?
Unajua kitu moja, kuna kitu inaitwa kuoa. Kuoa, wakati sisi tunaoa na wakati mtu anatoa ile inaitwa mali, si ati unamnunua huyo mwanamke. Hakuna vile unaweza mnunua binadamu. Ni heshima tu. Kwa hivyo hii mambo ya kuoa ni mambo ambaye imeletwa na hawa watu wawili. Si ati kuna mmoja amesukumiwa. Si ati mimi naweza kukuletea huyu mwanamke nikwambie oa huyu. Hii ni kitu ambaye imesikizanwa na watu wawili. Na huyu mwanamume ndiye amesema kwamba huyu nitamuoa na nitatoa hata mali. Sasa kitu ingine ambaye tunaangazia sisi kama mawe ni kwamba vile kunaweza kuwa stabilization ya mambo ya dori. Sababu kuna wengine wanachukua hiyo jukumu na kuitisha mali ambaye hata huyo mwanaume hazipata. Kwa hivyo sisi tunataka sheria ile ya Marriage Act, tunakuja pia na amendment ingine kwamba hii mambo ya dori lazima iende kulingana na Kiafrika. Na yule mtu ambaye anaifanya kama biashara kwamba sasa anasema nataka buzi 1000 na pengine hata Kiafrika inasema buzi pengine 2, 3, 4.
Okay,
Hiyo ndio sasa tunasema
kuna mila ambazo nyingine mpaka leo zinaitisha mbuzi 120, kwa sababu nilipeleka, nakumbuka mpwa wangu mmoja alikuwa amekwenda kuoa sehemu za Molo, tukaitishwa mbuzi 120, tukaambiwa wazee walisema kwamba hiyo ni mila yao na hiyo mbuzi 120 lazima zitolewe kwa maana kwamba zibadilishwe kuwa pesa.
hiyo hakuna haja, hakuna shida. Hakuna shida kama ni wazee walisema hiyo ni sawa, lakini iwe kimila. Lakini huyu anasema sasa kama hii ni kimila mbuzi 150.
Tuliambiwa hivyo. Kwa hiyo kama zinaweza kushinda labda sasa, huoni kwamba tatizo hilo litachangia pia kwa wanawake labda kuwa makahaba, kwa sababu atakosa wanaume wa kuwaoa?
Hebu niseme wazi hapa, tuko na cases mingi sana kwa ofisi zetu kwamba wache sasa hiyo inazingatiwa kisheria vile ama kiutamaduni vile ipo kwamba ni buzi hizi, na yule mwanaume anajua ni buzi gapi anaenda kutoa. Kuna mwingine anaitisha mambo ambaye haiwezi patikana, ana take advantage na anaolesha msichana wake wanaume kadhaa sababu yeye tu anataka mali. Hiyo ndio hatutaki, na ndio tunakuja na sheria ambaye ita stabilize, iseme ni lazima dowry iende kulingana na utamaduni vile hiyo utamaduni inasema. Lakini si kulingana na wazee wawili waseme sisi tunataka buzi 1000 na zinastahili kuwa buzi 150 ama enda ukuje na milioni 10. Hiyo sasa ni kama wengine wengi wameifanya ni kama biashara, na tunataka vijana waweze kuoa. Sababu ni vijana wengi sana, in 10 men, 7 men are potential husbands. Lakini ukiangazia kwa wanawake, it is now like sababu in 10 women only 2 ladies are potential wives. Kwa hivyo wanawake sana sana wanaangazia mali, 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 mali
Na ndio labda sababu unafikiri inafanya sababu kwamba wanawake wengi ama wasichana wengi hawajaolewa,
kabisa. Wengi sana hawajaolewa, wengi sana walikuwa wanataka kuolewa na bwana fulani,
bwana ambaye ana mali na
kuangalia background yao, wakaona hapana, huyu sitakubali, sababu huyu hana gari, sababu huyu hana plot, sababu huyu vile nilikuwa nataka anisomeshe, anifanyie mambo hii na vile. Sasa hana hiyo pesa. Kwa hivyo huyu is not a good husband. No, love should be the principle call to look at kama ni mambo ya bibi na bwana. Na hili ni jambo ambalo tutaipeleka parliament, sababu wanaume wengi hata hawajatoa mali. Hiyo mali hawajatoa, sababu ile mali wanaitishwa hawezi, akiitishwa pengine waachane.
na wanakana mabibi.
Na ni kitu ambayo inachangia ile kitu inaitwa domestic violence. Unakuta kwamba sasa huyu mwanaume haheshimiwi na wale in-laws, sababu hajatoa mali, lakini anajua vizuri kwamba yule mwingine, yule dada ya huyu, ile mali alitoa, na huyu akiitishwa hiyo, basi hiyo ndoa haiwezi enda mahali.
In-laws wale. Yes. Ndoa haiwezi endelea. Naam, kwa hiyo unataka kusema kwamba hata vijana wengi kwamba hawaoi siku hizi kwa sababu labda mahari ama dowry imekuwa juu.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili ni mambo ya empowerment. Unakuta kwamba hawa watu hawawezi kuwa pamoja sababu msichana amesoma, amekuwa empowered, na si baya by the way, sababu hata mi niko na wasichana, I have daughters, but the moment you empower one side and forget the other, sasa ikifika kwa kuoana itakuwa shida. Na wanaume wengi wanaenda kukatia msichana, wanakuta kwamba ile masomo wako naye iko juu, iko juu zaidi, hata ile Kiingereza anaongea na yeye hajafika kwa hiyo, na alikuwa anaona kama anaweza kuwa bibi. Hawawezi pelekana. Hata vile tulikuwa zamani tulikuwa tunakatia wasichana, hakuna hiyo mambo sahihi. Hakuna sababu. Sasa hawa watu, huyu msichana amekuwa empowered zaidi na ni vizuri, lakini mwanaume, the boy child, amewachwa nyuma zaidi na amelegea kwa maswala ya hata hana ile tunaitwa motisha ama morale. Amewachwa nyuma, ako na maswala ya drug abuse, ako na mambo amekuwa pushed down because ati sasa msichana apewe nafasi. Sasa tunashindwa, sasa hawa watu wataona namna gani? Wanaume wengi hawajaoa sababu ya hilo jambo, sababu huyu msichana ako mbele. Na ni kweli ukiangazia ukute wasichana wakiongea mahali wanasema yule mi nafikiria awe bwanangu ni kama fulani na fulani na fulani, na pengine ni wawili. Wale.
Tutazungumza.